Haya, sasa nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana. Sisi tumekuwa tukitembea Kenya yote, tulianzia kule Busia, tukaenda kule Kakamega, baadaye tumekuwa kule Trans Nzoia, tumekuwa kule Kakamega na tumekuja kule Nakuru, tumekuwa kule inaitwa Kwale, tumeenda mpaka Mombasa, tumekuwa Kilifi, baadaye tumekuwa kule Ukambani na tumekuwa kule Mount Kenya yote mpaka Isiolo, na tumekuja tukakuwa kule mpaka Nyandarua. Alafu juzi leo tumekuwa Kitengela, tumekuwa Athi River na pia tumekuwa kule wanaitwa Mlolongo. Na juzi tumekuwa kule Namanga, tukaenda mpaka Eldoret, tumeenda mpaka Bomet. Lakini muhimu sana ni kuangalia ajenda ambayo nimekuwa nayo. Vijana, mimi nataka tukuwe na maisha mazuri. Mimi ni kijana na nimeamua ya kwamba nchi yetu ya Kenya lazima isikize ajenda ya vijana, kwa sababu sisi vijana ndio tuko na shida mingi sana. Na juzi nimekuwa kule Mombasa nikaambia economy yetu ikuwa mzuri, inakuwa mzuri kwa sisi sote. Economy yetu haitambui ukabila. Hatutaki mambo sisi vijana, hatutambui mambo ya ukabila. Kusema ati oh, wewe economy yetu iko sawa, iko sawa kwa sisi sote. Haijui Mluhya, haijui Mkamba, haijui Mkikuyu, haijui Mjaluo, haijui mtu yeyote. Na mimi nataka tushikane mikono kama vijana, kwa sababu hatutaendelea kutumika kama vijana. Wanasiasa wanakuja, wanatutumia, wanatuacha sisi. Ndio mimi nikasema kama kijana ambaye nilichaguliwa kama sina chochote, mimi ndio mbunge ambaye nilichaguliwa hata kama sina nyumba, hata sina bibi, sina chochote, lakini nimeangalia nikaona hii nchi yetu ya Kenya tusipojitoa vijana, alafu tuseme tutafute uongozi, alafu tukuwe na ajenda ya vijana, sisi tunarudi nyuma. Vijana wetu wengi hawana kazi, wanateseka, wanajipata katika pombe kwa sababu hawana kazi. Na mimi nataka vijana wa hapa Kawangware tupendane. Mtu asiwahi kuja hapa aseme ati wewe ni wa kabila ile, wewe ni wa kabila lile. Sisi vijana tunataka tuishi na umoja kama watu wa Tanzania ambao wako na kabila mingi sana, lakini huenda pale huwezi uliza huyu ni Msukuma ama uulize ule ni Mganda. Na sisi ndio tunataka kusema ya kwamba leo hii 2027 tumeona kijana mdogo kule nchi kama ya Burkina Faso, kijana anaitwa Traore. Kwa miaka 2 peke yake, kijana 33 amebadilisha sura ya nchi ya Burkina Faso. Na hata hapa Kenya.